Mzaramo, tumeshuhudia mchezo. Hongereni kwa kushinda 2-1. Ni kama mlipa deni kwa jirani.
Leo Mbegalo amechezea. Unajua Mtwanzi alipigwa 2-1. Kwa hiyo tukasema da, Mtwanzi huyu kampiga Mtwanzi wake 2-1, basi na huyu Mbegalo naye wapigwe 2-1. Basi akapigwa 2-1. Game ilikuwa tamu. Mara ya kwanza mtaalamu wa ufundi Robertinho Oliveira aliamua watu wachezee pira biriani. Imepigwa biriani baada ya kukataa kurudi kipindi cha pili likapigwa pira kokoto. Mtafute mtafute muda wowote utakapomkamata mweke. Kweli pigwa pira kokoto, amekaa sawa, amewekwa. Mwisho wa siku tumeondoka na alama tatu.
Wanasema Simba kila mechi lazima waruhusu goli.
Hamna timu isoruhusu goli, hata wengine wanaruhusu, tena wengine wanatangulia wenzetu. Unaona washatangulia mbili, alafu yeye kachomoa akaweka. Ina maana wala haina shida, kuruhusu goli ni sehemu ya mchezo, kwa sababu mchezo wa mpira lazima kuwe na mistake. Umeona, na haswa ukipata timu yenyewe nzuri. Kwani unadhania hawa wabaya wazuri hawa? Haujawaona wazuri? Ndio maana Mtwanzi alikaa. Mtwanzi alikaa kwa sababu hawa wazuri. Umewaona wanacheza, waliamua kujijengea kijumba katikati, ndio maana biriani kipindi cha kwanza ilishindikana. Kwa hiyo ukipigiwa pira kokoto, pira kokoto lile utake mwenyewe utakavyotafuna, ile utakavyosikia wakati unatafuna kokoto ndo maumivu yake. Mwisho wa siku amelala vizuri, ambayo kiu yote ya mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba tulikuwa tunahitaji tupate alama tatu, kwa sababu unajua Mtwanzi kashasogea. Kwa hiyo ina maana lazima tumsogelee sogelee. Habari kamili ni tarehe 5, ili kuhakikisha sasa kumfanya yeye arudi sehemu ambayo hatakiwi kuwepo. Umeona? Alafu sisi tuwe juu huko.
Wakati mechi inaanza tulimwona kocha wao ya Miguel Gamondi amekuja kushuhudia mchezo. Watu wanahisi kama amekuja kuwasoma Simba na kumsoma Robertinho kwa kile ambacho mlimfanyia surprise Tanga.
Alikuja, unajua atasomea vingapi? Maana kwenye Simba kinafanywa changes kila kitu. Unajua hata mechi ya kimataifa ile zidi na Al Ahly alikuja pamoja na kuona gere, lakini alikuja kuangalia, alimuona. Kwa hiyo ukiniambia somo alilolichukua lile, akaja somo la hapa, akaja somo la kipindi cha pili pila kokoto, mwisho wa siku atambulia zero kwa sababu haelewi kitu. Yaani kama una mwanafunzi wako alafu unamrundikia misomo mingi, hawezi kuelewa kitu. Kwa hiyo ina maana kama nimekuja kusoma basi akuambulia chochote leo kama unavyoona, maana atakuja atamsoma kila mtu, toshe atakaa atamsoma tu bwana huyu Fabrice Luamba Ngoma na mbele Kanuti sehemu ya kiungo, mbona wanafanya haya? Unaona wanavyofanya, zinapigwa pasi, kwa sababu ukimwangalia Fabrice Luamba Ngoma peke yake kagusa mipira karibuni mara 450 hivi. Kagusa ile kuomba pasi kaachia, kuomba pasi kaachia kama 450. Kwa hiyo ina maana yeye ataenda kukisoma ile bwana yule anapiga pasi sana, lakini huyu Kanuti anapokonya mipira na anapiga pasi, na huyu Fabrice pia hivyo hivyo. Shomari ana overlap kila aina, anacheza anabadilika, mara ana overlap, mwisho Robertinho sasa akamfanyia changes kabisa, akamwingilia Israel Patrick Mwenda, akamweka fullback ya kulia, alafu Shomari akamsogeza mbele, bado anapata wakati mgumu. Kama unavyoona kuna yule mchezaji wa jamaa wa Mbegalo wake. Unajua ukisema Mbegalo kwamba mwanaume, alafu ukisema Mtwanzi mwanamke. Hii kizalamu naona ilikuwa amuelewi nikisema Mtwanzi. Leo tumecheza na Mtwanzi. Umeona? Wao jana wamecheza na shangazi ya mtu, walikuwa wanakuja kwenye kugombea mkaja. Huyu Mbegalo alitoa mkaja. Kwa hiyo ule mkaja ilikuwa ndugu wawili jana wanagombania. Kwa hiyo waishapeana. Kwa hiyo leo sisi tumemkamata Mbegalo wake, tumempiga. Kwa hiyo tunapokwenda sasa ni tumpige na yeye mwenyewe. Umeona? Kuna mtu anaitwa Mubaraka Hamza aliwasumbua sana kule wapi kule Mbalali, aliwasumbua sana, lakini leo ulikuwa unamuona kwa Shomari Kapombe alikuwa wa kawaida tu, wa kawaida sana. Shomari Kapombe ametoka kucheza na Pestau, sasa hawezi kumsumbua mtoto mdogo. Kwa hiyo hata siku hiyo unaangalia winga watamchezesha nani, Moroko au Makudubela au nani? Kwa hiyo itakuwa vituko kabisa. Kwa hiyo Simba tumejipanga kuhakikisha kwamba hizi alama tatu sasa tuzichukue na si kingine.
Mzaramo, tunaenda kushuhudia dabi, magoli yakiwa yako sawa kwa maana ya watu wanaofunga. Tunamwona Jean Baleke ana goli 6, Stephane Aziz Ki ana goli 6. Hii inaenda kuongeza ugumu wa namna gani kwenye hiyo dabi, lakini dabi hii Yanga anahitaji zaidi ili Apunguze ile gap la pointi 3 kuhakikisha kwamba anakuwa sawa na anakaa juu kwa magoli.
Unajua kuna kitu kimoja umemtaja Stephane Aziz Ki, mechi alizocheza muda alionani inakuwa ni mwingi sana, lakini hujamsema kwamba Jean Otosi Baleke ana kipolo chake hapa. Bado maana kila mechi anaweka, ndio maana mpaka kufikia hivi. Kwa hiyo haujakitaja kipolo chake, lakini pia nikwambie siri moja kwamba Robertinho hawezi kufungwa na utopolo kabisa. Ndio maana walikuwa wamtaki. Kocha anayofanya makubwa, anafanya vizuri, afungwi. Toka kaja kwenye ligi afungwi. Ukiwasikia watu wanasema kocha hafai, basi ndio wao wao hawamtaki, wanamhitaji aondoke. Ukimtaja Robertinho wao wanasikia uchungu sana, kama unavyoona wanavyomtaja Shomari Kapombe, hawamtaki. Wakati sisi tunaangalia Shomari Kapombe tunamuona anavyoassist kwenye mechi kubwa kubwa. Umeona mechi na Al Ahly kitu alichokifanya. Amepiga cross alafu ikafika kwenye kichwa cha mtu, mtu kanyolewa nywele, Mwarabu tena anayolipwa hela nyingi, kanyolewa nywele, anaruka, kipimo cha mpira wake hamna, nyuma yake inamkuta Chama, anapiga utosi, inakwenda kwa Kanuti, zinagongana nyaya. Huyu Shomari Kapombe anapima kwa tepu cross zake, apigi tu cross ili mradi bola liende. Unajua utamuona mtu anapiga cross karibuni 5, unaona cross 4 zote zinapaa juu ya goli, lakini yule anapiga inadondoka kwenye utosi wa mtu. Nayo walikuwa wanasema kazeeka, kazeeka. Unajua wanatuchonganisha hivi na hivi. Leo hii utaona oh, sijui Moses Phiri shida, mara sijui oh, Onana hafai. Ina maana hawa ni wenzetu, na kuna baadhi ya wanachama na mashabiki wanaojifanya wa Simba si wa Simba, unawaona walivyo. Kwa hiyo sisi tunaelewa, lakini hao hao, lakini ukiangalia na wachambuzi nao, ukikaa ukiwaangalia vizuri leo hii umuoni mchambuzi akasema bwana Yanga wamesajili madunduka. Ukimwangalia Gift Fred na hakika hata wewe umpangi hata mechi ya kirafiki. Lakini Azizi Konkoni ndio unataka ndio ili mradi tu itafanyaje, lakini kiukweli alitakiwa Mtanzania mwenzangu Mzize aanze, na anaanza kila siku. Kwa hiyo ina maana Azizi Konkoni pia ni dunduka. Makudubela kuja kufanya mambo pale, kama inapigwa juu kule wakiweka kama huo mziki kuburudisha basi. Kwa hiyo ina maana hawa hujui kama nani wamesajili, lakini hapo hapo hao hawawezi kusema kwamba leo Mkude acheze, na walisema kwamba amekuja kupiga pasi. Kazi wachambuzi hawa kusema Simba tu, yule kwa nini achezi, sijui wanakaa wanamtaja mchezaji huyu achezi achezi. Sasa mchezaji shehe, Simba hii kila mchezaji ana quality nzuri. Kwa hiyo mpaka ucheze unatakiwa upambane kweli kweli. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba waliokuwa wa kweli wakae waachane na maneno yao. Mechi ya kweli tarehe 5 nitakuja hapa kumsola Imwana. Naye kwa hiyo najua kivyo vyote tu ataweza kudema, lazima nimtoe Robertinho, yeye kazi yake kumpiga utoto na atampiga. Na hii tumedhamiria. Robertinho toka aje hapa amekuja kipindi cha ligi iko katikati. Umeona, anatoka ameanza hajavuka. Kwa hiyo amedhamiria hii kuchukua. Ndio maana leo ukaona baada ni ubiriani watu wanakanga chips juu kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili akasema haiwezekani, narudisha pila kokoto, watatafuna hivyo hivyo na huyu atalala. Kweli limepigwa pila kokoto, wameingia watu wamepiga saluti na wana Simba wametoka kifua mbele. Unaona hilo spika alizimwi toka limetoka hadi sasa hivi wametoka na furaha.
Hii furaha ni ya ushindi ama furaha ya kulipa deni?
Furaha ni ya ushindi, kulipa deni inakuja hapo hapo. Unajua atakapopigwa jirani yako, basi we ukimlipia unapata thawabu. Kwa hiyo leo wana Simba wote tujue tumeondoka na thawabu. Kwa hiyo niwaambie tu wana Simba wote wale wa mikoani, tarehe 5 sio mbali, waanze kujiandaa, tuje kuhakikisha tunamchinja utopolo hapa asubuhi kweupe. Tunajua ana timu yao ya mazolo mazolo. Kwa hiyo tuje hapa tumpige kweupe, tuhakikishe kwamba tunamuondoa, tunamshusha chini zaidi, kwa sababu unajua kuna pointi 3. Sasa zile pointi tunapanda zikiwa 6, basi atakuwa yeye mwenyewe kashajua nani bingwa kwenye hii ligi, nani anakwenda kufanya vizuri na nani. Hata wale wachambuzi waliokuwa wana wasiwasi wale, basi na hakika mambo yataenda vizuri.
Kwa tafsiri hiyo mtaenda kuonyesha kwa nini mlikuwepo katika African Football League.
Umeona kitu kilichofanyika. Naamini watu wote mmekaa kimya na nyie hamuyasemi aliyoyafanya Simba. Ujue yule bingwa wa miaka yote, ujue ndani ya misimu ya miaka 5, ujue mara yote anabeba yeye, ujue. Lakini kaenda kuomba po kule kule. Wale waliokuwa wanasema Simba ataenda kufungwa 5, ataenda vipi? Mimi niliwahi kuambia nyinyi Robertinho ugenini anacheza vizuri kuliko huku.
Ugenini kule tumeziba mianya mingi kuliko hapa Taifa. Taifa hapa mechi ilikuwa wazi, lakini kule tumeziba nyingi, na angefanya mchezo alikuwa anakufa, sijui angejifichia wapi hawa wachambuzi.
Bwana, tuseme asante kwa timu yako.
Nashukuru sana, asante pia.
Ukizungumzia sports hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote. Au kila tupa kule Lokoma TV, hatuna bambamba.